Nakuru hoi! Naomba wale wako na vipango, mabango wateremshe chini, wananchi wanione. Naomba hii mabango yote, naomba mabango yote tafadhali, ndio hao wananchi waweze kuniona. Wewe zima hiyo gari hapo. Naomba hii mabango yote iende chini. Naomba hii mabango iende chini. Nakuru hoi! Munanisikia kila pahali? Munanisikia Nakuru? Watu ya Nakuru, Riggy G amefika hapa. Leo ni leo, musema kesho ni wewe. Hiyo gari zima hiyo kitu, mwambie mwenye hiyo gari azime, mwambie mwenye hiyo gari azime, si ndio? Hey, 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 hey. Nakuru, Nakuru ni nyinyi. Nakuru imeamua haijaamua? Nakuru imeamua haijaamua? Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP. Nyinyi ni watu ya DCP, ile chama ya kusikiza ground. Mngetaka tusikize ground hapa Nakuru, munasemaje? Nakuru munasemaje? Hata Nakuru munasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Ongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Basi watu ya Vuvuzela, ngoja kidogo. Vuvuzela, ngoja tupatie amani kidogo. Watu ya Nakuru, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwa risasi mguu? Nani aliharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani aliharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu biashara? Nani ametuletea wahuni? Nani ameshikilia Kihika kupora Nakuru? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nikiwa hapa Nakuru, harambee! Vuvuzela, mtupatie amani kidogo. Nataka niongee na watu ya Nakuru. Nikiwa hapa Nakuru, nimeona huyu Kasongo ingilia Rais Uhuru Kenyatta, ati Rais Kenyatta ndiye anataka kumtoa. Wewe Kasongo, Uhuru Kenyatta alistaafu, ako nyumbani. Wewe hushindani na Rais Uhuru Kenyatta, unashindana na Riggy G mwenyewe, ndiye atakupeleka wewe nyumbani. Harambee! Harambee! Vuvuzela, ngoja kidogo. Vuvuzela, ngoja kidogo. Wewe Kasongo, wacha kujificha na Uhuru Kenyatta. Mpinzani wako ni Riggy G, mwenye atakupeleka nyumbani, mwenye atakuwa kwa debe, yule mtapambana na yeye ni Rigathi Gachagua mwaka ujao, akupeleka uende nyumbani, uende Kasera. Harambee! Harambee!
Vuvuzela, ngoja kidogo. Mimi nataka niseme chama cha DCP ni chama cha amani. Tulikuwa tuko na mkutano pale Nakuru Town West. Huyu mjumbe huko anaitwa Arama akapanga wakora wakapiga gari zetu mawe. Mimi nataka niseme Arama, hapana jificha kwa Jubilee. Wewe ni mtu ya Kasongo, ndio unapiga gari mawe. Wewe ni mtu ya Kasongo. Harambee! Harambee! Huyu Arama aende asiende? Iko hadi ya Town West hapa, iko hadi ya Nakuru Town West. Huyu Arama asipewe kura hata moja, ni mtu ya Kasongo. Harambee! Na mimi nasema iko wajumbe wengi sana wanajificha kwa vyama ya United Opposition. Huyu Arama anajificha kwa Jubilee, anajificha, lakini si mtu ya Jubilee, si mtu ya Matiang'i, ni mtu ya Kasongo. Kwa sababu ukiona mtu anapiga msafara ya Riggy G mawe, huyo ni mtu ya Kasongo. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Arama aende, aende? Harambee! Harambee! Nakuru hey! Wacha kusukumana hapo. Nakuru hey! Huyu gavana anaitwa Susan Kihika ni mtu ya Kasongo, akiwa na bwana yake wameiba hospitali ya Nakuru War Memorial. Ni mwizi si mwizi? Kihika ni mwizi si mwizi? Yeye na bwana yake wamechukua kandarasi yote ya County Government of Nakuru. Hakuna mfanyabiashara wowote wa Nakuru anafanya biashara na county government. Susan Kihika na bwana yake ndio wanafanya hiyo kazi. Tena huyu Susan mtu ya Kasongo ni msaliti wa jamii yetu. Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Susan Kihika ni one term si one term? Wangapi wanasema Susan Kihika aende, aende? Harambee! Mtu anaitwa Gikaria alikuwa watu wawili akanajisi akina mama. Huyu Gikaria, wangapi wanasema Gikaria aende, aende? Chelule mama ni msaliti wa watu ya Nakuru. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Liza Chelule aende, aende? Kwa hivyo mimi natangaza hapa Nakuru Operation Fagia, na kabla kufagia, huyu mtu naitwa Lee Kinyanjui ni mtu ya Kasongo, ni waziri wa Kasongo, wanakula na Kasongo, wanatuhangaisha pamoja na Kasongo. Ati anafikiria ni mwerevu sana, ati atakaa hapo kwa Kasongo, ati dakika ya mwisho ati atoke akuje Nakuru, ati mumchague gavana. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Wangapi wanasema Lee Kinyanjui ni msaliti, ni msaliti? Harambee! Sisi tulienda hasara, tulipata shida kwa kuenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tulipofika kwa mto tukaambiwa tushuke. Sisi tumejipanga na gari yetu ya kisiasa kuchunga interest zetu, chama chetu watu ya DCP. Harambee! Nikiwa hapa Nakuru nimetembea Gilgil, niko hapa East, kesho niko Njoro, Molo, niende Rongai, ya kwamba Nakuru iko na 1.1 million votes. Mkikubali kuniunga mkono, nitakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mtaniunga mkono? Wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Harambee!
Nataka kutangaza Operation Fagia ya Kasongo na watu wake, wasaliti wa jamii yetu. Nikisema harambee, munasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, Susan Kihika, David Gikaria, Chelule, Tokonia, wasaliti, Soprano na Kasongo na Kasongo na Kasongo. Wangapi anasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Harambee! Harambee! Ati alikuwa anatuma ati Soprano ati agawanye mlima, inawezekana? Tena hii Soprano ni bure, hata sauti ya kugawanya mlima hana. Ni noma, si noma? Ni Soprano, si Soprano? Tugawanye mlima. Harambee! Ni bure, si bure? Ni bonoko. Kwa hivyo tunasema Kasongo na watu yake waende nyumbani. Tumekubaliana? Wangapi wanasema Kasongo na watu wake waende nyumbani? Mimi sasa nataka kupea kijana wangu anisaidie kuendesha hii mkutano. Kijana wetu, shujaa wangu, shujaa wetu, Gitungati, seneta wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu aendeshe mkutano.